Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Familia Takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu katika kipindi hiki cha Oktava ya Noeli, kanisa linapoadhimisha sherehe ya fumbo la umwilisho. Kristo Yesu, mwana wa Mungu na mkombozi wa ulimwengu, aliamua kuzaliwa, kukua na kuishi katika familia ili kutakasa taasisi hii ambayo ni msingi wa kila jamii. Yesu katika kimya kikuu aliishi ndani ya familia takatifu ya Nazareti. Maandiko matakatifu yanaelezea kidogo sana kuhusu maisha ya familia takatifu, lakini tunaweza kupata kwa undani kabisa maisha na utume wa Kristo Yesu. Mama Kanisa anaiweka familia takatifu kuwa ni kielelezo na mfano bora wa kuigwa na familia za Kikristo. Familia takatifu ni shule ya tunu msingi za Kiinjili, changamoto na mwaliko kwa familia za Kikristo kujenga familia zinazokita mizizi yake katika Injili ya uhai, upendo na mshikamano wa kidugu. Sikukuu hii inapata chimbuko lake tangu katika uongozi wa Baba Mtakatifu Leo wa 13 aliyekuwa na maono ya kinabii kuhusu familia. Papa Benedikto wa 15 kunako mwaka 1921 kaiweka kwenye kalenda liturujia ya Kanisa. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe na baraka za Noeli kwa mwaka 2020 maarufu kama Urbi et Orbi anasema kwamba Kristo Yesu alizaliwa katika hori ya kulishia wanyama, lakini akazungushiwa upendo uliokuwa unabubujika kutoka kwa Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu. Kwa fumbo la umwilisho, neno wa Mungu amebariki, ametakasa na kuweka wakfu upendo wa kifamilia. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwakumbuka na kuwaombea wale wote ambao kutokana na sababu mbalimbali hawataweza kuungana na familia zao, wale ambao wamelazimika kubaki wakiwa wamejifungia majumbani mwao kwa sababu mbalimbali, lakini hasa zaidi kutokana na ongezeko kubwa la maambukizi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Kwa watu wote hawa, sherehe za Noeli ni muda mwafaka wa kutambua na kugundua kwamba familia ni chemchemi ya Injili ya uhai na imani, mahali pa upendo wenye ukarimu, mahali pa majadiliano katika ukweli na wazi, msamaha, mshikamano wa kidogo na furaha shirikishi. Familia ni chemchemi ya amani kwa ajili ya binadamu wote. Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Familia Takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, huku akiadhimisha pia mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Patris Corde, yaani kwa moyo wa kibaba, mwaka wa Mtakatifu Yosefu, kumbukumbu ya miaka 150 tangu Mtakatifu Yosefu alipotangazwa kuwa msimamizi wa kanisa la kiulimwengu, uliozinduliwa rasmi tarehe 8 Desemba 2020 na unatarajiwa kufungwa tarehe 8 Desemba 2021. Anataja sifa kuu za Mtakatifu Yosefu kuwa ni baba mpendelevu, mwenye huruma na mapendo, mtiifu na mwepesi kukubali. Ni baba aliyebahatika kuwa na kipaji cha ugunduzi na ujasiri, lakini alibaki akiwa amefichwa kwenye vivuli, akawajibika na kuwa ni chanzo cha furaha na sadaka binafsi. Katika unyenyekevu, Mtakatifu Yosefu aliyahifadhi mafumbo yote ya maisha yaliyomzunguka mtoto Yesu na mama yake Bikira Maria. Yosefu, mtu wa haki, akajiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu na akayatekeleza yale yote aliyoambiwa na Bwana.
Ni wajibu wenu baba na mama, enyi wazazi, wa kuwalea watoto wenu malezi bora. Mwenyezi Mungu amewabariki baba na mama kuwa walimu bora wa familia.
Somo katika kitabu cha hekima ya Yoshua bin Sira. Bwana atampa baba utukufu mintarafu wana, na kuthibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu babaye atafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake, akimsikiliza Bwana atamstarehesha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumuhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umwie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe u mzima sana. Kwa maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa.
Katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia wakastaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana.
Mtakatifu Yosefu, mchumba wake mwenye usafi kamili, atukuzwe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, liturujia neno la Mungu sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, kwa namna ya pekee kabisa inatilia mkazo muhimu wa upendo, utii, unyenyekevu na msamaha katika maisha ya ndoa na familia. Familia takatifu ilijitahidi kumwilisha imani katika uhalisia wa maisha yake hatua kwa hatua, ikakoleza upendo wake katika hali na mazingira ya kawaida, licha kwanza walikuwa wamekirimiwa neema kutoka mbinguni. Ni katika muktadha huu Mama Kanisa anataka kutangaza na kushuhudia ukuu, ukweli, uzuri na utakatifu wa maisha ya ndoa na familia, kama anavyokazia Baba Mtakatifu Francisco katika wasia wake wa kitume Amoris Laetitia, yaani furaha ya upendo ndani ya familia. Waamini watambue dhambi, vikwazo vya maisha ya ndoa na familia, machungu yake, tayari kujikita katika mchakato wa toba na uongofu wa ndani, msamaha na upatanisho wa kweli, mwanzo mpya wa maisha ya ndoa na familia. Baba Mtakatifu anaichambua familia kama karanga, huku akiwa na jicho la huruma na upendo wa Mungu ili kuwatangazia wanandoa Injili ya furaha. Wasia huu hauna nafasi ya kumbeza mtu awaye yote, bali unajenga jukwaa la upendo, ukarimu, toba, msamaha na upatanisho, tayari kuandika na kushuhudia furaha ya upendo ndani ya familia. Anakazia kwa namna pekee utakatifu wa maisha, utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na kwamba watu wote wanahitaji kuonja na kuambata huruma na upendo wa Mungu katika maisha yao. Wakristo wanapaswa kushuhudia uzuri na utakatifu wa maisha ya ndoa na familia kwa kuwajibika na kuonesha ukarimu, neema na baraka zinazobubujika kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanandoa wa Kristo wao wanyenyekevu, wanaoshuhudia uhalisia wa maisha pasi na unafiki, ili kweli vijana wa kizazi kipya waweze kuvutika kujenga msingi wa maisha bora ya ndoa na familia. Wakristo wafahamu pia kwamba ndoa si lele mama wala maji kwa gilasi, ina utakatifu, uzuri na wema wake, lakini pia ndoa ni sawa na dawa ya mchunguti, ina changamoto na karaha zake zinazopaswa kufafanuliwa ili watu waweze kuwa na mwelekeo mpana zaidi wa maisha ya ndoa na familia. Changamoto ya uongofu wa kichungaji. Wanafamilia wanahimizwa kutafuta na kutekeleza mapenzi ya Mungu kwa kuheshimiana na kuthaminiana, huku kila mtu akijitahidi kutekeleza dhamana na majukumu yake ndani ya familia ili hatimaye kukuza na kudumisha umoja na mshikamano wa kibinadamu. Familia imekabidhiwa dhamana na wajibu wa kuendeleza kazi ya uumbaji inayowashirikisha wanandoa upendo wa maisha ya kimungu. Ni katika muktadha huu familia inakuwa ni tabernakulo ya Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Huo ndio ushuhuda wenye mvuto na mashiko unaopaswa kutolewa na wanandoa wenyewe, kwani haya ni maisha yanayowataka watu kuthubutu. Hii inatokana na ukweli kwamba familia ni chemchemi ya utakatifu wa maisha. Upendo ndani ya familia unapaswa kupyaishwa siku kwa siku ili kuboresha maisha ya ndoa na familia. Huu ni upendo kwa Mungu na jirani. Huu sio upendo wa mtu kujisikia, bali ni ule upendo wa dhati kabisa, yaani agape, kama anavyosimulia Mtakatifu Paulo katika utenzi wake wa upendo.
Hiki ni kielelezo cha upendo unaogeuka kuwa zawadi na sadaka, msingi bora wa familia. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ndoa ni safari inayowawezesha wanandoa kusaidiana, kutakatifuzana na kutanguzana katika maisha, wakati wa raha na machungu, wakati wa furaha, kicheko na shangwe ya mafanikio ya maisha. Jambo la msingi ni kujenga dhamiri nyofu miongoni mwa watu kwa kujikita katika malezi, elimu na katekesi makini na endelevu kuhusu maisha ya ndoa na familia, tayari kumjengea mtu uwezo wa kuwajibika na kudumu katika maamuzi yake. Utengano na talaka ni magumu na machungu yasiyovumilika katika maisha ya ndoa. Mchakato wa uhuru na ukomavu ni muhimu sana katika udumifu wa maisha ya ndoa na familia. Dhamiri nyofu inaweza kuanza kutambua nyakati za shida na magumu ya maisha, tayari kuzifanyia kazi kwa kutafuta ufumbuzi wa kudumu na ukomavu wa maisha ya Kikristo, mchakato unaotekelezwa kwa kumwambata Kristo Yesu. Msamaha ni msingi wa amani, utulivu wa ndani, uhai na maisha mapya. Pasi na msamaha wa kweli, familia zitageuka kuwa ni uwanja wa fujo. Msamaha ni chemchemi ya furaha, upendo, ukarimu na unyenyekevu, na kwamba msamaha ni matunda ya neema ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Wanafamilia wajifunze kusamehe na kusahau. Mama Kanisa anawahimiza waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba kweli wanakuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya ndoa na familia kwa kutangaza na kushuhudia ukuu, ukweli, uzuri, utakatifu na dhamana maisha ya ndoa na familia katika jamii. Lakini familia katika ulimwengu mamboleo inakabiliwa na changamoto pevu kama zinavyobainishwa na Baba Mtakatifu Francisco katika wasia wake wa kitume Amoris Laetitia. Injili ya Kristo ni chemchemi inayowapatia wanafamilia ari, nguvu na jeuri ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa nyakati hizi kwa kuzingatia tunu msingi za Injili ya familia mintarafu mafundisho ya Kanisa, kwa kuiga mfano bora wa familia takatifu ya Nazareti ya Yesu, Maria na Yosefu. Kwa niaba ya Sista Veronica Silvesta Buganga, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikiwatakieni heri na baraka katika maadhimisho ya sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Jesus Christus.